Ukipata fursa ya kuomba jambo, ni lipi utalipendekeza kati ya yale mengi ulionayo? Bidada IRENE UWOYA leo kupitia kurasa yake Instagram ametukumbusha kuwa leo Disemba 18 ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Leo ni moja kati ya zile siku muhimu zaidi kwa bidada IRENE UWOYA. Sasa kupitia kurasa yake ya Instagram kuna ujumbe ambao ameuachia hapo, kwa maana ya kuandika na kushare, na sisi tukataka kushare na wewe mtazamaji wa Wispoti TV. Ameandika yafuatayo: Asante Mungu kwa siku nyingine, asante kwa mwaka mwingine, haikuwa rahisi bila rehema zako. Mungu, nashukuru kwa kila jambo, umekuwa unanibariki kila mara pamoja na mapungufu yangu. Asante sana Mungu. Leo hii ninachoomba kwenye birthday yangu, unipe kibali nikutumikie kwa kipindi chote ambacho nitakuwa hapa duniani. Sitaki kitu kingine Mungu, na kutaka wewe tu kwenye maisha yangu. Kwenye hii dunia iliyojaa shida na mateso, Mungu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Hayo ni machache ambayo ameamua kutumia kurasa yake ya Instagram mwanadada IRENE UWOYA kuyaandika kwamba leo katika siku yake muhimu anachokiomba zaidi ni kumjua Mwenyezi Mungu, lakini kuwa karibu naye, na anachokiomba yeye apungue, lakini Mwenyezi Mungu azidi kuongezeka katika maisha yake. Tunaona bidada ameamua sasa kumrejea Mwenyezi Mungu wake na kumuhitaji zaidi katika maisha yake, kwa sababu aliyoyashuhudia na kuyaona ni mengi zaidi. Nadhani unaweza ukawa ni mmoja wa wale ambao unaamini kwamba usanii una mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia, yakianza kuzungumzwa hapa unaweza ukasema Mwenyezi Mungu niepushie mbali. Sasa katika ukurasa ule au ule uwanja wa kujidai wa comment, tunamuona Elizabeth Michael akisema happy birthday Mama Krish. IRENE UWOYA naye akijibu akisema thank you sweetheart. Shilole naye hajakaa mbali, kaona asogee karibu na familia na kuandika happy birthday my love, huku vimoji vya kopa kopa. Huku IRENE UWOYA naye akareply kwa kusema thank you love, na wengine kadha wa kadha katika comment hapa wamemuishi au wamemtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa. Wewe ukipewa nafasi ya kuomba ni lipi utakalolipendekeza? Yeye kachagua kumsogeza zaidi au kujisogeza zaidi na Mungu wake, kwa sababu magumu ambayo anayaona hataki tena yawe sehemu ya maisha yake. Hii ni Wispoti TV. Kubwa tu tunakusii usubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Wispoti TV pindi taarifa, ripoti na vyote vitakavyokujia kupitia Wispoti TV, basi uwe wa kwanza kupokea ujumbe utakao kuhabarisha kwamba Wispoti TV ina jambo na inakuhitaji kwenda kulisikiliza. Kwa heri kwa hivi sasa, tukutane kwa saa mwingine.